Online TV.
Chaneli yetu hii Boss Nyao Online TV. Ama leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Tafadhali kama huja subscribe, subscribe na kulike na kushare kwenye channel hii ili uwe mwanafamilia. Ili video zetu tukizileta tena tukazituma ndani ya mtandao uwe mwanzo kuzipata. Umekisha subscribe mara moja inatosha, isipokuwa like na kushare kwa ndugu na marafiki. Vile vile kuna watu wengi wanapiga simu kwamba tunapatikana wapi. Tunapopatikana Chuini, njia la Muhimbili, Zanzibar. Tunajihusisha na tiba mbalimbali. Mada ya leo tunazungumzia kupunguza kasi ya maradhi ya kichawi kutumiwa ndani ya kiwiliwili chako. Yaani ikiwa ndugu yako au mwenyewe unaweza ukajifanyia mwenyewe au ukamfanyia mwenzio dawa hii, basi itakuwa utakwenda kumuondolea nguvu zile za giza au nguvu za kichawi. Au kama wewe mwenyewe unasumbuliwa na matatizo hayo ya kichawi, basi dawa hii utakapokuwa umeenda kuitumilia, basi utaondoa zile nguvu za kishirikina. Dawa yenyewe ni hii kama unavyoiona. Hii dawa ina majina mengi sana. Watu wa bara wanaita mchutama, kikwetu Zanzibar, Pemba tunaita kifauongo. Huu mti kama unavyouona, mti huu ukiukamata au kukaribia kuukamata unasinyaa. Mti huu una uwezo ukauchuma siku yoyote, saa yoyote, isipokuwa kuchuma kwake unakwenda na mchele kidogo, unga wa sembe kidogo, unakwenda na tumbaku kidogo, changanyia pamoja. Huu ndio sharti ya dawa hii unapokwenda kuichuma. Ukifika kwenye mti huu kama unavyouona mti wenyewe huu, ukishafika pale, bismillahir rahmanir rahim, utasoma Suratul Fatiha saba. Utasoma Suratul Fatiha saba. Baada ya kusoma Suratul Fatiha saba, kwa wale wasiofahamu tunasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, mpaka mwisho mara saba. Yaani utasoma mara saba. Baada ya hapo, ukishasoma mara saba, utasoma lam yakuni mara moja, lam yakuni alladhina kafaru min ahli kitabi, utasoma hiyo mpaka mara mwisho. Baada ya hapo utamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, e Mwenyezi Mungu, kwa baraka sura hizi ulizosoma hapa, naondoa maramakani na naondoa nguvu za kishirikina na uchawi. Pindipo dawa hii nitakapoichuma nikaenda kutumia kwa kuchemsha nikanywa, basi nguvu zote za kishirikina niliyotupiwa ndani ya maungoni mwangu au ulokuwemo ndani ya nyumba yangu, basi uchawi huu uende ukapotee. Ndugu yangu, fundi wengi hawatokupa dawa hii, na sio kila fundi anaijua dawa hii. Chukua hiyo dawa, utakuja nikumbuka. Na vile vile ndugu yangu, wakati mwingine unatuma angalau 2000, 5000, 6,000, 10,000. Bana fundi achukua ya vocha hiyo, fundi chukua ya MB hiyo, angalau bando hilo uturekodie video nzuri tuletee mtandaoni. Fundi chukua hiyo sadaka, jumla sadaka. Ndugu yangu, nasema tena, dawa hii ni mujarabati sana. Baada ya kuichukua, iteleke ndani ya dishi, tia maji, weka kisio chako ubani maka kokwa saba, ichemkiane. Utatumia siku 7, kunywa siku 7, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vitakimbia. Na kama uliwahi kulishwa vitu usingizini, basi huenda ukavitapika ama ukaviharisha, ili mradi vitatoka ndani ya mwilini mwako. Na dalili kubwa ya kutokwa na hivi vitu ndani ya kiwiliwili chako ni pale unapotumia dawa hii ukaona kama kuna vitu vinakutembea mfano wa sisumizi, lakini ukifanya hivi uvioni, basi ujue sihiri hizo ndo zinapotea na zinatoka ndani ya mwilini mwako. Wahaza, salamu alaikum. Zaidi nipigie Namba zangu za simu ambazo zinazopita hapo chini tuweze kuwasiliana zaidi kwa tiba zaidi nyingine zaidi. Sina cha ziada, niseme ahsantu.
Online TV, Online TV.